Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wa Kristo, tumsifuni Yesu Kristo. Nanyi msiokuwa na dini, habari zenu vipi? Maendeleo yenu huko mlipo? Najua Allah anawafanyia wepesi kulingana na imani zenu zinaruhusu. Leo niko hapa kwa ajili ya somo linalohusu kama unataka kuwa maarufu kwenye biashara yako, basi tumia njia hii. Kama unataka kuwa maarufu kwenye biashara yako, tumia njia hii ninayokuelekeza hapa. Haya, ndio baki na mimi, mnakijua mlichokifata hapa. Sasa utulivu unatakiwa, sio lazima watu walogane logane ovyo. Sasa wanawapenda sana kama mnavyonipenda mimi. Naona mnavyoendelea kusubscribe channel hii, nafurahishwa na maamuzi yenu. Sawa sawa. Haya, leo nawapa uchawi wenye faida na maendeleo makubwa. Uchawi huu utajiloga mwenyewe ili unufaike. Sawa sawa. Haya, leo tuloge biashara yetu ili iwe na wateja kem kem. Ina maana ndiyo maana ya umaarufu. Sawa sawa. Basi moja kwa moja unakwenda kuchukua mchanga wa kituo kikubwa cha mabasi. Unaenda mpaka stendi pale, kachukua ule udongo. Ili somo limeombwa zaidi ya mara tatu, nilirudie. Niliwahi kutoa lakini watu hawakulielewa vizuri. Sasa leo nimerudi hapa nikuelezee kiundani kwa ufasaha zaidi. Chukua udongo au mchanga wa kituo kikubwa cha mabasi, au chukua udongo wa stendi pale, ndio tunaita kituo cha mabasi. Sawa sawa. Nenda kahifadhi. Halafu utachukua udongo au mchanga kwenye biashara au kazi yako wewe mwenyewe. Chukua udongo kidogo hapo. Sawa sawa. Halafu utachukua udongo au mchanga wa hospitali kubwa. Yaani tafuta hospitali kubwa, nenda kachukue udongo pale. Nilifundisha kwamba kupitia hospitali kuna baadhi ya takataka tunazitumia kutengenezea mivuto. Basi sasa hivi chukua udongo. Unanielewa sawa sawa? Ukitoka hapo kahifadhi. Unakwenda tena moja kwa moja unakwenda kuchukua udongo au mchanga wa kituo cha polisi kikubwa, so kituo kidogo, nenda kituo kikubwa, chukua mchanga pale kwa manuizi. Kila mahali ninakokuelekeza nenda kwa manuizi na kuchukua mchanga wewe na kuchukua udongo wewe. Kama ngoja nitakuelekeza, kumbe subiri, kuwa mpole. Alafu baada ya hapo unaenda kwenye duka linalouza sana na kujaza watu, unanunua chochote, kisha ile chenchi unaitenga yenyewe, usichanganye na pesa nyingine. Sawa sawa. Basi changanya udongo au mchanga aina zote kwa pamoja, tia ile chenchi yako humo, kisha funga katika kitambaa cheupe. Unafunga lile fundo, yani mchanga wa kituo cha polisi, mchanga wa mabasi wa stendi, mchanga wa hospitali. Sawa sawa. Huu wa kituo cha polisi muhimu, sababu ni kinga pale pale kwenye kazi yako. Sawa. Alafu changanya na ile chenchi, funga kwenye kitambaa cheupe kama fundo, kaza vizuri, keti chini, unaanza kununuia hilo bomu lako. Sawa sawa. Unaanza kuhesabu kote ulikopita, ita watu kama sehemu zote zile zinavyojaa watu. Sawa. Manuizi yako hivi. Ukifika tulianza na popote unaweza ukaanzia wakati wa kuchukua. Kwa hiyo nitaanza, nimechukua udongo huu wa kituo cha polisi, nataka ofisi yangu, nataka nikajulikane, nataka nikaheshimike kama kituo hichi cha polisi watu wanavyokiheshimu. Sawa sawa. Aidha, nataka watu wajae pasina kutaka wao kama kituo cha polisi kinavyojaza watu katika eneo hilo. Na usiache kuomba kinga. Unakuja tena kama hospitali inavyopokea watu bila wao kutaka, nataka na mimi biashara yangu ipokee watu, ikue, ijulikane kama hospitali ile inavyojulikana pasi na watu kupenda. Maana watu hawapendi kuumwa, hakuna mtu anayetaka maradhi. Watu wanaumwa bahati mbaya, watu wanaumwa bila kujua. Utakuja tena kama magari yanavyopishana katika stendi, basi na kwangu magari yakapishane vile. Kama watu wanavyozungusha pesa zao, hakuna mtu anaingia stendi hana 10. Hakuna mtu anapanda gari asiyekuwa na nauli. Basi sitaki kukopa katika shughuli yangu, nataka ofisi yangu, biashara yangu ijae kama stendi inavyojaa watu. Utachukua ile chenchi tena unanuia. Kama yule bwana anavyojaza watu pale.
Kama anavyoingiza watu pale, sio mpenzi wa kukopesha watu. Hakuna mtu anayekuja pale hana pesa. Wote wanaokuja pale wanakuja na pesa zao. Basi na mimi naomba kila anayekuja katika shughuli yangu hii aje kwa dhumuni la kuniletea riziki. Sawa sawa, aje kwa dhumuni la kununua. Kama wewe ni mtaalamu, aje kwa dhumuni la kutibiwa akiwa amejipanga na pesa zake. Sawa sawa. Msiwe watu wa kuvurugwa vurugwa huko na kusema tunauza hii dawa kwa shilingi 500,000, alafu nyie hamtaki kuithibitisha. Kuna vitu vingine vinawekwa na mabomo machafu, mnachafua mabiashara yenu. Sio kila dawa ambayo utapewa na sio kila mtaalamu. Wengine wana hila, tuongee ule ukweli. Utakutana katika wataalamu 10, basi utapata hapo watano angalau watakuokoa. Wengine sio kwamba hawajui, wanajua vizuri, lakini wanataka shortcut. Ni hayo tu. Sawa sawa. Sio kwamba hao wanaojiita hata huku mitandaoni niliwakuta, sio kwamba ni wataalamu. Unakuta ni wataalamu kweli, lakini wao wanapenda shortcut. Nikisema shortcut, basi uganga wanauchafua wenyewe. Ndio maana unasikia fulani nilienda kwake mwaka fulani, sawa, alikuwa vizuri, alikuwa anatengeneza mavyombo vizuri, lakini sasa hivi hakuna chochote atanijalia, sio nikaona majibu yake. Ni kwa nini? Anachafua, ameuchafua uganga wake mwenyewe. Sawa sawa. Basi tumemaliza manuizi. Ukimaliza nitakuagiza uchukue dawa inaitwa Funguo, chukua dawa inaitwa Mwita, chukua dawa inaitwa Mchekea na Kasela. Hizi dawa zinauzwa maduka ya Kisuna. Sasa hivi watu hawachakachui kwa sababu wameshajua, wengi mmefunguka akili. Kwa hiyo utaikuta dawa hii imetengenezwa kwa uzuri. Mimi sinunuagi huko, lakini nakutuma ukanunue, maana hata nikikwambia lipa nauli kwenye gari nikutumie, bado nitakuwa nakupa mzigo. Lakini kama utaweza, utajisikia bwana Muombe, naomba nitumie hizi dawa, basi mkoa uliopo angalia nauli, nauli itakugharimu kiasi gani kwenye bahasha. Mimi nakutumia inshallah, Mwenyezi Mungu akitujalia uzima, nakutumia, taambia vijana wakutumie. Haya, baada ya kufanya haya yote na kuelekeza, umechanganya na ile dawa pale ndani, unazika hili bomo lako mbele ya biashara yako kwa manuizi mengine. Halo, sijui nikuhadisie nini jamani. Sijui mnataka niwape nini, sijui mnataka niwape uganga wangu. Wengine walao wanasikiliza hawafanyii. Kuna wengine wanaandika kwenye vitabu lakini hawafanyii. Sawa. Haya, usisahau wakati unatafuta vifaa vyako hivyo, udongo ule, wakati unachota unuie. Sawa sawa. Kwa hiyo kila pahali nimekuelekeza namna utanuia. Haya, nimekumbushwa hapa pembeni kwamba hapo kumekucha. Hapo kumekucha. Nasema kumekucha. Utakuja kunishukuru. Naitwa Tabibu Muombe almaarufu kama Dr. Muombe. Aha. Ni mtabibu wa tiba asili ambaye sio nimekurupuka, bali hata sheria imeniruhusu mimi kutibu. Sawa sawa, mimi sitibu kinyamera nyamera, kilingeni kwangu sijifichi. Sawa sawa. Nina uhuru wa kufanya shughuli yangu. Kwa sababu gani? Nina uhuru wa kutibu kwa kutumia mitishamba na vingine na vingine. Kwa hiyo kwa nini hivi vilivyoko vya siri nisikufundishe na wewe angalau ukapata riziki ukanitumia na mimi angalau tu senti nikaendelea kubadilisha mboga. Haya, wale wanaotaka kwenye kujiunga katika lile grupu la kujifunza elimu za majini, karibuni. Muda ni sasa. Inafika pahali hii shughuli nitasema nimesimama. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo naomba niishie hapo. Namba za simu nimetoa katika klipu nyingine huko. Leo naomba tukae kimya. Hebu fanyieni shughuli ili kombora, mtakuja kunishukuru wallahi laadhimu. Mwenyezi Mungu Bwana ameweka vitu vingi katika dunia hii ambavyo wengi hawavijui, hawavitambui. Hakuna tulichokuja nacho. Unafanya shughuli hii, usiache kumtanguliza muomba wako. Wadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kama kuna lingine basi tutashirikishana katika komenti, kulike hapo, endeleeni kusubscribe channel hii, msiwe wapole na mimi sitatulia na waahidi kila kunapokucha.
Kwa wiki naweza nikawapa masomo manne matano tukijaliwa uzima, kwa sababu nimegundua nikipata kamda kama haka najiiba na wapeni kitu humu. Ninyi ndo mlinishauri mkaniambia, Muombe, tunaomba utufundishe kwa vitendo, tunaomba utufundishe kwa sauti. Basi kwa siku ya leo tuishie hapo. Mwenyezi Mungu atujalie kila lenye heri na atupe mwisho mwema.